Ni wiki nyingine basi, popote ulipo mwana VOA, Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Na hapa ndipo unapata habari za utumbuizaji, ziwe ni televisheni, fasheni, filamu, spoti au mengine mengi ya utumbuizaji. Basi jina langu kama kawaida ni Harrison Kamau. Safiri nami. Leo hii tunaanza na story iliyoanza miaka kadhaa iliyopita baada ya kubuniwa kwa vuguvugu la Me Too. Basi producer maarufu wa movie huko Hollywood, Harvey Weinstein, alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa mashuhuri kushtakiwa na wanawake kwa tuhuma za dhuluma za kingono. Basi wiki hii Weinstein amekutwa na hatia ya ubakaji pamoja na uhalifu wa kingono. Mcheza filamu Ashley Judd alikuwa miongoni mwa wanawake wa kwanza kabisa kumshtaki Weinstein kutokana na kisa alichodai kilitokea mwaka wa 2017. Basi kupitia ujumbe wa Twitter muda mfupi tu baada ya Weinstein kupatikana na hatia hizo, aliandika kwamba wanawake wote waliotoa ushahidi kwenye kesi hii mmepatia kipindi kigumu sana kwa maisha yenu, na washukuru nyote kwa kuwa mlifanya kwa ajili ya ubinadamu. Tukiondoka kwenye masuala ya mahakamani sasa tunaelekea mjini Los Angeles ambako watumbuizaji wa Kiafrika waling'aa sana kwenye tamasha la 28 la kila mwaka la Pan African Films and Arts. Zaidi ya filamu 150 kutoka Afrika, Marekani, Ulaya, Caribbean, kusini mwa Pacific, Amerika ya Kusini na Canada zilizinduliwa katika kipindi cha siku 10. Miongoni mwazo kuna filamu moja fupi kwa jina Code Switch Film yake Sigyn Ojulu iliyotia fora sana. Filamu hiyo ilishinda tuzo ya filamu inayojieleza vizuri zaidi kwa kifupi.
I'm like born and raised in Sudan and I came here to
Nilizaliwa Sudan na kisha nikaja hapa Los Angeles kutengeneza filamu. Nilitamani sana kutengeneza filamu zenye watu wana tabia kama zangu.
Filamu ya Desrancis ambayo ni mpya kabisa kutoka kwa Apolline Traore ilivutia watu zaidi. Wacheza filamu hiyo walifanya ziara maalum ya Cote d'Ivoire.
Ce film, ça parle de la guerre en 2010.
Najihisi vizuri sana kuwa hapa.
Et puis aussi, ça parle d'un père.
C'est plutôt bien passé.
Los Angeles ni mji wa filamu za nguvu.
Qu'on abordait.
Ça envoie toujours une émotion un peu.
Nilipokelewa vizuri sana Ivory Coast.
Je pense que en général, il y a
Ninafurahia kuona kuwa hakuna sehemu iliyozoeleka kwenye filamu hii.
Que ce soit les Noirs d'Amérique ou bien les Noirs d'Afrique ou même d'Europe.
Lengo letu ni kuzungumzia masuala yote.
Kulingana na waandalizi, mataifa 56 yaliakilishwa. Kuna masuala mengi yaliyozungumziwa yakiwemo ndoa za kulazimishwa, ngono za kifamilia, manyanyaso dhidi ya albino barani Afrika, kutafuta raha barani humo ikizingatiwa hatari zilizomo kama kupitia kwenye jangwa la Nigeria, pamoja na mengine mengi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni 2020 Vision inayolenga kuanza muongo huu kwa mtazamo mpya pamoja na kutimiza ahadi ya kuangazia masuala muhimu kwa jicho la kimataifa. Lengo letu limetimilika. Kama unavyofahamu ni kwamba ulimwengu bado unaendelea kumwenzi mcheza basketboli maarufu Kobe Bryant aliyefariki kwenye ajali ya ndege akiwa na binti yake mwezi uliopita mjini Los Angeles. Rambirambi zimeendelea kutolewa na watu wengi mashuhuri mjini humo ambako ibada ya kumbukumbu imefanyika mapema wiki hii. Bryant katika maisha yake yote ya uchezaji alikuwa kwenye timu ya Los Angeles Lakers. Kobe alijiunga na Los Angeles Lakers mara tu baada ya kumaliza shule ya upili mwaka 1996 ambako alicheza kwa muda wa miaka 20, wakati mwingi kwenye ukumbi huu wa Staples Center. Gwiji huyo wa basketboli alifariki wakati akiandamana na binti yake aliyekuwa na umri wa miaka 13 pamoja na watu wengine saba kwenye ajali ya helikopta karibu na mji wa Los Angeles Januari 29. Wakati wa ibada ya wafu, miongoni mwa watu waliozungumza ni mkewe Vanessa Bryant pamoja na mchezaji wa siku nyingi aliyewahi kushindana naye Michael Jordan aliyemtaja Bryant kama mdogo wake. Kulikuwa na nyakati zilizojawa na majonzi pamoja na nyingine zenye furaha, huku wanamuziki Christina Aguilera, Beyonce pamoja na Alicia Keys wakiimba wakati wa hafla hiyo. Kwa mashabiki wake wengi, Bryant alikuwa kama mwanafamilia.
Growing up, that's all we watched. And
Tangu tulipokuwa wadogo miaka ya 90 hadi miaka ya 2000, sote tulikuwa tunamwangalia akicheza. Leo ni siku muhimu sana kwangu mimi pamoja na familia yangu, ndugu zangu pamoja na wazazi wangu.
Sikumfahamu moja kwa moja, lakini alikuwa sehemu ya maisha yangu. Kwangu alikuwa zaidi ya rafiki. Kuna nyakati katika historia ya maisha yangu ambazo nazihusisha na yeye.
Tangu nilipokuwa mdogo nilimtazama Kobe kama kioo changu. Mwenyewe nilicheza basketball na hapa nimekuja kutoa heshima zangu za mwisho.
Shabiki wake Stacy Jordan alisafiri kutoka hapa Washington DC kuhudhuria hafla hiyo.
Nilimwona tangu alipokuwa mdogo. Nakumbuka wakati akijiunga na NBA. Nilihudhuria kwenye game yake ya mwisho mjini Washington kabla hajastaafu. Kobe na binti yake Gianna watadumu kwenye moyo zetu kwa muda mrefu sana.
Mke wa Bryant tayari amewasilisha mashtaka dhidi ya kampuni inayomiliki helikopta iliyosababisha ajali hiyo, akisema kuwa rubani wake alikuwa mwenye makosa kwa kuiendesha wakati kukiwa na hali ya mawingu mengi. Wikendi iliyopita mwanamuziki Lizzo ametangazwa kuwa mtumbuizaji wa mwaka, huku movie ya Just Mercy ikishinda kwenye kitengo cha movie bora zaidi kwenye tuzo za mwaka huu za NAACP zilizotambua ama zinazotambua watumbuizaji wasiokuwa wazungu. Kinyume na tamasha nyingine za kutoa tuzo, wakati huu kuna uteuzi wa watu weusi kulingana na Anthony Anderson, ambaye huenda anazungumzia movie ya Just Mercy ambayo haikupata uteuzi wowote kwenye tuzo za Oscar na zile za Golden Globes. Michael B. Jordan alishinda tuzo ya mcheza filamu bora zaidi kutokana na nafasi aliyocheza kama wakili, huku Jamie Foxx akipokea ile ya mcheza filamu msaidizi bora zaidi kutokana na nafasi yake aliyocheza ya kutetea mtu aliyezuiliwa kimakosa. Foxx pia alitambuliwa kutokana na utaalamu wake kwenye sanaa, ingawa alizungumzia ukosefu wa utandawazi.
When it comes to the Oscars, I'm always
Ifikapo kwenye tuzo za Oscar, mimi hushinikiza masuala ya utandawazi sana. Pale mtu anapoteuliwa, tungependa kumpa muda wa kutosha. Hata hivyo, wakati mwingi tunajikuta tukifanya mambo yetu, tunabaki kushinikiza watu kutazama filamu zetu, kwa sababu sielewi ni kwa nini mtu kama Samuel Jackson hajapata tuzo ya Oscar. Mimi naweza nikampa tuzo yangu mimi. Kuna wachezaji filamu wengi wazuri ambao hawajazingatiwa. Sijisikii kuwa bora kuliko wenzangu.
Lupita Nyong'o alipata tuzo ya mcheza filamu bora mwanamke kutokana na nafasi yake kwenye movie ya Us, huku Marsai Martin mwenye umri wa miaka 15 akipata tuzo pia kutokana na nafasi yake kwenye movie ya Little, akipita masuperstar kama vile Jennifer Lopez, Janelle Monáe na Octavia Spencer. Cynthia Erivo, ambaye ndiye pekee aliyeteuliwa mwaka huu miongoni mwa wacheza filamu wasio wazungu, alitambuliwa kwa tuzo ya nyota chipkizi akiwa kama Harriet Tubman akipigana na utumwa pamoja na kucheza nafasi ya Aretha Franklin kwenye season ya 3 ya makala ya National Geographic ya Genius itakayozinduliwa mwezi Mei.
Both of them have come through different types of adversity and
Wote wawili wamepitia maisha yenye utandawazi pamoja na hali yenye changamoto nyingi, lakini licha ya hayo wameweza kupanda hadi kwenye viwango vya juu na kudumisha upendo wao pamoja na malengo yao. Ninafikiri hilo linatoa taarifa ya kutosha kuwahusu kama wanawake. Ninafikiri kwangu na waona kama mfano mzuri kwa wanawake kujikakamua kupata wanachokihitaji maishani mwao. Hakuna kisichowezekana kwa wanawake hao wawili.
Beyonce pia aliibuka mmoja wa washindi wakubwa kwa kujizolea tuzo 6, ikiwemo ile ya msanii wa kipekee na album bora zaidi. Pia hakuchelewa kupata ile ya kundi la kipekee la muziki kutokana na kushirikiana na binti yake mwenye umri wa miaka 8 Blue Ivy, St John na Wizkid kwenye ngoma ya Brown Skin Girl. Rihanna alipata ile ya NAACP President kutokana na juhudi zake pamoja na huduma zake kwa jamii. Wakati akipokea tuzo yake, Rihanna alisisitiza umuhimu wa kuwa na umoja wa kijamii, kidini na kitamaduni. Msimu wa Oscar huenda umepita, lakini bado tuna mengi ya kuzungumzia kuhusu usiku wa kutolewa kwa tuzo hizo. Movie ya Parasite kutoka Korea Kusini ilikuwa ya kwanza isiyo ya kizungu kujizolea tuzo kwa miaka 92 ya tuzo hizo. Kando na hiyo, kuna ile ya Honeyland kutoka Macedonia Kaskazini ambayo pia imeweka historia kwa kuwa ya kwanza kabisa kuteuliwa kwenye kitengo cha documentary bora zaidi na pia bora zaidi inayoelezea hadithi ya kimataifa.
Mwenzetu Jackson Mvunganyi aliyehudhuria sherehe hizo alipata nafasi ya kufanya mahojiano na waliotengeneza Honeyland. Ingawa ilishindwa na ile American Factory, Honeyland ilitambuliwa kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la filamu la Sundance mwaka uliopita, wakati ikipata tuzo ikiwemo ile ya documentary bora zaidi.
Our film is
Filamu yetu inasimulia kuhusu mtu ambaye ni mwanamke wa mwisho mfuga nyuki barani Ulaya ambaye anajaribu kupigania haki za nyuki wake dhidi ya kabila la wafuga nyuki linaloshambulia eneo anakoishi.
invade the territory.
Honeyland ni kuhusu Hatidze Nuratova ambaye ni mfuga nyuki ambaye maisha yake tulivu kwenye taifa la Macedonia yanavurugika mara moja baada ya familia geni kuingia karibu na makazi yake. Lakini kulingana na director wa movie hiyo Tamara Kotevska, movie hiyo inazungumza zaidi ya kuwa na majirani wasiokujali.
The basic of it is greed.
Filamu hii inaonyesha tamaa iliyoko ndani ya binadamu. Tunataka kuonyesha kuwa hayo ni makosa ambayo kila mmoja wetu anatenda. Hatuwezi kulaumu serikali au taasisi kabla ya kujiangalia sisi wenyewe.
We see what we are all doing in our everyday life.
Kufanya filamu karibu na nyuki wengi inaweza kuwa ni hatari sana, lakini kulikuwa na changamoto nyingine wakati wa utengenezaji wa Honeyland, kama anavyoeleza mtaalamu wa picha ambaye pia ni producer Samil El Juma.
The biggest challenge was the conditions that we were.
Tulikumbana na hali ngumu sana. Tulikuwa kwenye mazingira yasiyo na umeme wala maji safi ya kunywa. Tulijipata kwenye mazingira ya watu wasio na ujuzi wowote wa kiteknolojia. Tulizingirwa na nyuki bila ya kuwa na kinga yoyote. Adui mkubwa walikuwa chawa. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana, hasa kwa direkta wetu Tamara.
Tamara anasema kuwa japo filamu hiyo iliwachukua miaka 4 kuikamilisha, wameridhishwa na namna ilivyopokelewa nchini mwake. Sasa tuelekee kwenye story ambayo nilikuguzia wakati uliopita ya show ya kule Milan ya fasheni, ambapo licha ya maambukizi ya virusi vya korona yanayoendelea katika sehemu nyingi za ulimwengu, watu wengi walijitokeza kwenye usiku wa mwisho kabisa wa maonyesho hayo ya wiki moja mjini Milan, huku mwanamitindo Giorgio Armani akifanya uamuzi dakika za mwisho mwisho kabisa kuonyesha mitindo yake kupitia televisheni ikiwa kama tahadhari ya kiafya. Wanamitindo waliotumika kuonyesha mavazi ya Armani walionekana wakitembea tembea tu kwenye jukwaa lililorembeshwa sana, huku wakivalia mavazi yenye design tofauti na rangi za kupendeza, zikiwemo jaketi za velvet zinazoonekana kung'aa kweli kweli kwenye giza. Likuweko pia mwanamitindo Donatella Versace ambaye wakati mwingi huzingatia mitindo ya wanawake. Miongoni mwa mavazi yalionyesha ni suti nyeusi zenye kupendeza sana pamoja na jaketi za miundo tofauti zenye kupendeza pia. Madizaina wa Dolce and Gabbana, Domenico Dolce na Stefano Gabbana walionyesha mavazi yaliyokuwa na rangi nyeusi na nyeupe kwenye ulimwengu uliojaa rangi nyingine nyingi.
Upstairs in bed with my ex-boy. He's in a place, but I can't get joy. Thinking on you in the final throes. This is when my puzzle goes. Run out to me, your chips bitter. You say worry, worry, 'cause you're not bitter. There'll be none of him no more. I cry for you on the kitchen floor. I cheated myself like I knew. Take a thousand thumps. Oh, my love. 'Cause you kiss it like you stuck in my thoughts in love. Does anyone who wants to love to victory and come to be? No,
Hapo ndipo tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet la VOA kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, tuonane wiki ijayo.